Bado nipo safi jamani, naendelea na kipindi, bado natafuta watu na wahoji watu ili kupata kujua mawili matatu. Hapa namkuta dada yangu. Dada, habari yako?
Safi safi.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Kwa majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Leticia Penigeni, ni kamanda wa Vigoa.
Kamanda wa Vigoa. Nashukuru sana Kamanda. Mimi nataka nikuulize swali mradi Watanzania uwasaidie kujibu, kwa sababu kila mtu ana majibu yake. Kwa nini wapenzi au wanandoa wanapoachana wanakimbilia kwenye kugawana vitu?
Hiyo inategemea kila mtu jinsi alivyo. Kuna mwanaume mwingine anaweza ukaachana naye akakwambia chukua kila kitu kilichokuwepo ndani ili uondoke, lakini umwachie awe na amani. Inategemea ugomvi wao umeanza vipi. Kwa hiyo kwa mwanaume mwingine anakufukuza wewe kama wewe, uondoke wewe kama wewe. Kwa hiyo ndio shida ilipo hapa. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke, mwanaume ana tofauti zake na ana sababu zake, lakini asilimia walio kwa wengi mstaarabu, kama una watoto anatoka yeye anakuachia chumba, anakuachia na nini na vitu vya ndani.
Kwa hiyo mstaarabu anafanya hivyo, lakini mtu ambaye ni mjeuri ndio leo anakutimua.
Mwingine jeuri, kwanza utachezea, atakupiga na atakufukuza na vitu vyake atakuacha, na mwingine anakunyang'anya mpaka nguo alizonunua yeye.
Na ni kweli, kwa sababu kuna wengine unakuta mpenzi wake anamnyang'anya mpaka simu, mpaka salo mnunulia, mpaka cheni, anampokonya vyote.
Hivyo hiyo wanaume wengi wapo ambao kuna wasiojitambua, wanaamini kwamba mtu anavyoishi naye kama mwaka, miezi 6, miezi mingapi, umechuma naye, umenunua vitu, lakini aangalii kwamba wewe alikuwa anakuhudumia vipi. Yeye anachoangalia ugomvi umetokea, yeye anabeba vitu vyake alichokununulia, kama alikununulia saa, alikununulia nguo, anakunyang'anya. Kwa hiyo yeye aangalii kwamba huyu mwanamke nimeishi naye kwa muda gani, amenisaidia kwa mangapi. Anachoangalia alichotendewa, au inawezekana yeye ndio mwenyewe mwanaume ni mkorofi, lakini ndio tabia zake. Mwingine ni tabia, kila mwanamke akija akinunulia kitu anaweza akamnyang'anya akamwacha yeye kama yeye. Kwa hiyo wanaume wana kila mtu na akili yake na anaangalia utu na kuto kuzaa naye. Mwingine hajazaa naye, lakini anaangalia kwamba huyu mwanamke nimechoma naye vipi, nimekuwa naye vipi kwa mahusiano. Kwa hiyo sio kuachana ndio kutoa kusalimiana au ndio kila ndio umetangaza vita, hapana. Unaweza ukaachana na vitu vingine akakusaidia pia.
Kuachana jamani, mimi nilichokalili hapa, Kamanda Leti anasema kuachana sio vita. Mnaweza tu mkaachana, lakini bado mkaendeleza maisha yenu. Akawa na shida ukamsaidia, ukawa na shida pia akawa na shida ukamsaidia.
Ndio.
Ehe. Hebu hapo ushauri watu ambao wanakuwa wanaachana alafu wanakuwa wananyang'anyana vitu, yani nakwapa kama vile sio ustaarabu.
Hapo mimi nashauri kwa mwanaume au mwanamke. Kwanza mwanaume ukishakaa naye binti au mwanamke ushakaa naye, ushaoa au ushaishi naye muda mrefu, kama mmegombana matatizo madogo madogo mmegombana, sio sababu kwamba umnyang'anye. Yaani usimnyang'anye. Kwa sababu wewe mwanaume unatafuta na vitu vingine unatafuta. Unaweza ukamwachia mwanamke hivyo vitu ukaondoka ukaanza kuanza maisha mengine. Na wewe mwanamke pia, kwa sababu hatuwezi kujua tatizo ameanza nani kati ya hao wawili. Kama mwanamke ameanza, basi kuna taratibu zake za kuweka sawa. Kama imeshindikana, basi inabidi mwanamke ajikubali. Kama ameachwa asimfuatilie yule. Kama amepewa vitu basi akubali vitu. Kama amenyang'anywa basi akubali kunyang'anywa. Maana mambo ya kesi kesi na kwa kwanza inapoteza mara kufuatiliana vitu.
Jamani, huyu ndo Kamanda Leti. Yuko mtaa wa Vigoa. Tunakushukuru sana Kamanda Leti, na ushauri wako wa Tanzania wameusikiliza na pia wataufanyia kazi.
Sawa, asante kwa kusikiliza.
Bado sijaenda mbali, bado nipo na kaka yangu tena mwingine, na yeye pia nataka nimuulize, na yeye mwenyewe pia huwezi kujua naye anagundua nini. Kaka, mimi naitwa Asnati, natoka Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu naitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Matiko Ambula, mkazi wa Vigoa hapa Chamanzi.
Matiko.
Yes.
Nashukuru sana bwana Matiko. Kuna swali nataka nikuulize, kwa nini wanandoa wanapoachana au wapenzi wanakimbilia kwenye kunyang'anyana vitu?
Hapo moja kwa moja ina depend on, cha kwanza kabisa inategemeana na malezi, ambapo watu wameelewa kipindi ambacho familia zao ambao wazazi wao walikuwa nakuwa walikuwa naona jinsi ugomvi wa babao walikuwa wanafanya, kwa sababu vitu vingine watu wanachukua kutoka majumbani jinsi watu walivyoelewa. Lakini kitu ambacho mimi na imani nacho, mtu ukiwa mcha Mungu, Sawa, ukiwa mcha Mungu, ukiwa umeshika kweli, ukiwa na hofu ya Mungu, huwezi ukafanya hivyo vitu. Lakini ukiwa kama huna hofu ya Mungu, hapo kidogo ni rahisi sana kuchukua hiyo decision. Lakini kwa haraka haraka ninavyojua, cha kwanza kabisa huwa inategemea na cha kwanza. Cha kwanza kabisa inategemea na kosa ambalo mtu umemkuta nalo. Kwa mfano, mimi wewe unaweza kuwa ni mtu wangu, sawa, nikakugharamikia kila kitu, sawa, na kugharamikia kile unachosema, na kugharamikia unafungu, labda umeniomba hela ya biashara, nimekupa hiki na hiki, alafu mwisho wa siku nakuja kukuta na mtu mwingine, aidha labda kwa mfano niwe na uwezo nimekununulia gari, sawa, alafu labda mimi nikawa ni mtu wa kusafiri safiri, sawa, labda ninakaa hapa natoka hapa nenda kule na huku, alafu nikaja nikakuta ile gari langu analo mtu mwingine Shabani, alafu nimemkuta labda una message za Shabani. Kwa hiyo hapo kuvumilia kwamba ni kuache na hivyo vile vitu uendelee kutumia na Shabani, na kwa sababu ni nguvu yangu mimi, nakuja sometimes kisaikolojia unakuta inaumiza, kusema hata bora nichukue vitu vyangu mimi ikusudi fanye nini, kupunguza at least maumivu, kwa sababu unaweza ukachukua vichache vilivyokuwa vya muhimu, lakini vile ambavyo sio vya muhimu, kwa mfano labda nguo, labda umnunulie labda suruali, labda mashati, kidogo inakuwa changamoto, lakini vitu vya muhimu watu wengine wanaweza wakachukua.
Kwa hiyo inategemea kumbe jinsi gani mlivyoachana. Yaani kwa mfano kama hivyo umemwacha umemkuta labda kitu chako anacho mtu mwingine. Sasa je, kwa mfano hujamkuta nacho mtu mwingine, kwa vile labda umemfumania ndo atakuwa umnyang'anye kwa mfano simu nini, utakuwa umnyang'anye
Simu siwezi, kwa kweli siwezi, kwangu mimi binafsi nijizungumzie mimi, kwa sababu wanaume sisi tuko aina tofauti tofauti na malezi tofauti tofauti.
kabisa.
Kwangu mimi, kwa sababu wewe utaangalia ukimnyang'anya simu, hiyo simu wewe inakusaidia nini? Na wewe ushapoteza shilingi ngapi kutoka kwake? Labda umemhudumia kiasi gani? Labda wewe, labda kwa mfano wewe ndio ulikuwa unamlipia pango. Labda ulikuwa unamlipia pango labda 300,000 kwa mwezi. Sawa? Au 300,000 kwa miezi 6. Hiyo simu ni shilingi ngapi? Simu ni shilingi labda 150,000. Sawa? Kwa hiyo sometimes haina haja, kwa sababu hivyo vitu vinatafutwa, lakini hiyo mpenzi wako na yeye inategemea na kwamba katika hali ya kumuuliza kwenye sitofahamu, inategemea na yeye anajibu katika hali gani, kwa sababu unaweza ukamuuliza vizuri anakujibu ndivyo sivyo, kwa sababu sometimes matatizo wenyewe nao unawajua. Wewe si umenifanya nini, si umemkuta na nani, una uhakika si kama vitu vyako aichukua. Kwa hiyo muda mwingine wao ndio wanaosababisha tuchukue, kwa sababu ya maneno yao au na kauli zao, jinsi wanapokuwa wanakujibu pale mnapokuwa mna ugomvi. Kwani umeona uhakika hivi vitu vile ni kati tununua si? Kwa sababu muda mwingine inatia uchungu. Sasa unaamua kuvichukua kama ulikuwa kama huna nia kuvichukua. Muda mwingine yale majibu yao ndio yanaweza kusababisha kufanya nini, ukavichukua vile vitu. Lakini muda mwingine kama mmeachana vizuri, lakini ukamwambia bwana, kwani shida ni nini? Ah, ni 1 2 3 4 5. Ah, basi sawa, haina shida, haina shida. Kwa hiyo ndio inakuwa kama imekuwa hivyo. Lakini sio kwamba suluhisho, sio kwamba sio kuchukua, kuchukua sio suluhisho. Utaenda kwa fulani utachukua. Utagombana na fulani utachukua. Utagombana na fulani utachukua. Mwisho wa siku itakuwa sio issue. Kwanza sio malezi mazuri.
Kitu nilichokigundua hapa kwa Bwana Matiko anamaanisha kwamba pia na malezi yanachangia, kwa sababu mtoto anapokuwa kila siku anaona ugomvi wa wazazi, na yeye anapokuwa anaathirika kisaikolojia, na yeye anakuwa hivyo hivyo hata akienda kwenye familia yake, si ndio?
Ndio hivyo, yani hizo ni vichembe chembe vidogo vidogo. Yaani tukisema kwamba hizi ni visababu vidogo vidogo. Kwa sababu unaweza ukakaa kwa mfano, wewe ukawa unamwona labda babako, sawa, labda akimoa mtu fulani au akimoa labda babako alikuwa anaishi na mama yako.
Ambavyo
Katika ugomvi wao ukaona kila mtu anachukua 50 zake, sawa. Wewe ukiwa mtoto mdogo pale utareact nini? Haya, ukaja tena ukaoa mke wa pili, ukawa tena bado imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi, tena imechukua vitu. Kwa hiyo ile sumu ambayo mtoto anakuwa katika yale malezi, kwa hiyo ndio inakuwa inapandikiza mpaka mtoto. Kwa mfano, mimi nakuwa nakupiga piga kila muda ni ugomvi, kila muda ni ugomvi, kila muda kasoro kidogo najua. Kwa hiyo mtoto naye akikaa najua kwa kumbe mtu akikosea mara moja atakiwa kumbe kupigwa, kumbe mtu akikosea. Kwa hiyo inakuwa ni sumu kwa mtoto. Lakini mtu unapokuwa unasema jamani ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kitu kingine cha msingi vile vile ni hofu ya Mungu. Yaani ukiwa na Mungu ndani yake, ukiwa na Mungu ndani yake, huwezi ukafanya hivyo vitu, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo ni vya kupita. Sio kwamba vitu ambavyo kwamba atakuwa nacho tu, hapana. Kwa hiyo kwangu mimi kidogo siwezi nikafanya hivyo. Naweza nikamwachia. Sio nishamwachia, nishawaachia wengi tu.
Jamani, nimemsikia Bwana Matiku alichokiongea. Jamani, nadhani mmeelewa, maana kaelezea vizuri tu. Nakushukuru sana Bwana Matiku.
Haina shida.